Jamani, hawa wageni wote wanaokuja, kweli mgeni anayekuja kununua kiwanja hana makosa. Dalali akiona mitaa yake imepungua, mimi sijauza, anajasia mitaa yake kwenye shamba yangu. Nikienda kung'oa hiyo kero ndio nao mheshimiwa, kung'oa beacon tayari inaletwa hapo ofisini, naambia kisheria huwezi kung'oa beacon kwenye kiwanja mwenye malalamiko. Na mtu analetea kesi kwa shamba yangu. Alafu ananipa kesi kuja kila siku, njoo tarehe fulani, njoo. Sasa badala yule aliyeuza afuatiwa, mimi ndio nafuatwa eti kwani nimenunua beacon. Asante mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Lota William, ni afisa mtendaji wa mitaa ya Elwanyi na Mashariki huko katika kata ya Muriet iliyopo jiji la Arusha. Napenda kuzungumzia swala la urasimishaji kidogo sambamba na maswali ambayo yameulizwa na wananchi kuhusiana na migogoro iliyopo ya ardhi ambayo inasababishwa na madalali. Ukiangalia maeneo yote ya huku mtaa wa Elwanyi, haya maeneo ni unsurveyed land, yani ni maeneo ambayo bado hayajapimwa. Sasa changamoto ya haya maeneo ambayo hayajapimwa, kumekuwa na watu wengi sana wanaohamia huku na kununua maeneo huku. Sasa kwa sababu hayajapimwa, pia kumekuwa na madalali ambao ndo wanakuwa wanauza viwanja. Sasa hao madalali wanasababisha migogoro ya viwanja katika maeneo haya ya huku ya mitaa ya huku Elwanyi kushuka huku chini na Dosoito. Kwa kata ya Muriet katika halmashauri ya jiji la Arusha tuna wakandarasi mbalimbali ambao wanaendelea na shughuli za urasimishaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitaa ambayo imeanziwa, mitaa ya juu, mitaa 6 ambayo inaendelea kushuka chini, na baada ya kumaliza ile mitaa mingine mkandarasi ataendelea kuja na mtaa huku, wakati sisi tunaendelea kuwapa wananchi elimu.
Madalali. Dalali anaenda anauza kiwanja, anaenda anaongeza hatua moja au mbili upande mwingine. Cha kwanza sio sawa wala haikubaliki. Sasa kama kuna watu kama hao, na Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wa mtaa, kama kuna maeneo yote ambayo yana migogoro ya namna hiyo, ninayaomba. Kama kuna madalali wa namna hiyo ambao wanafanya tabia hiyo, waniletee tu orodha majina yao. Sasa kama kuna mtu ambaye anajiona kwamba ni tajiri na ana nguvu sana, basi atakutana na vyombo vya sheria. Kama kuna viongozi ndani ya serikali wamehusika huko kwenye kufanya uvunjifu wa sheria, basi watachukuliwa hatua. Mimi namba yangu ya simu mnayo, kuna vitu vingine naamini kwamba mwezi mkavisema hapa. Tumieni simu hiyo au njooni hata ofisini wilayani, milango iko wazi. Niambie katibu, mimi kuna eneo au kuna jirani yangu alidhulumiwa haki yake. Mara ya kwanza eneo lilikuwa ni hapa na sasa hivi amedhulumiwa hatua 5.
Kwa majina anaitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nimefanya mimi kama diwani ni kuwaelimisha watendaji wa mitaa na wenye vitu wa mitaa watoe ushirikiano na mabalozi kuhakikisha kwamba mwananchi anavyouza eneo amtambue na jirani yake, ili mwisho baadaye isije kaleta mgogoro ambaye itapoteza fedha, lakini pia na uvunjifu wa amani katika maeneo yetu.
Kitu cha kwanza kwenye swala la urasimishaji kwanza ni kutambua. Wananchi wataweza kutambua maeneo yao. Ukishatambua maeneo yao yatapimwa. Yakishapimwa itasaidia pia kupata hati miliki ya kiwanja chako. Ukishapata hati miliki ya kiwanja chako, ina maana kama kuna unataka kukiuza, unataka kufanya nini, ni rahisi mtu anayekuja sasa kwamba anataka kukinunua, ukamwonyesha dokumenti zako na akatambua kwamba wewe ndiye muuzaji wa kiwanja hicho. Badala yake itapunguza migogoro sasa ile ya kwamba unampa dalali, dalali anakuja anaanza kusema yeye ndio mmiliki wa eneo, kumbe yeye sio mmiliki. Lakini eneo urasimishaji ukifanyika na wananchi wakatambua maeneo yao na yakapimwa na wakapata hati kwa wakati, itasaidia sasa kupunguza changamoto ya migogoro ya ardhi katika maeneo ya huku chini.